Kuimarisha taasisi ambazo zinatoa haki jinai. Na kimsingi tulichokuwa tunataka kukifanya ni kuifanya Kilimani sasa ibakie tu kuwa makao makuu ya taasisi.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohammed amesema ofisi yake inaungana na serikali zote mbili katika kuimarisha mfumo wa haki jinai kwa kuweka mazingira rafiki kwa wanafunzi wanaotumikia vifungo gerezani. Akiwasilisha taarifa ya utekelezaji kwa kipindi cha Oktoba hadi Disemba 2023 kwa kamati ya kusimamia ofisi za viongozi wakuu wa kitaifa ya Baraza la Wawakilishi, amesema hatua ya kwanza ni kuligeuza gereza la Kilimani kuwa makao makuu ya chuo cha mafunzo. Amesema shughuli za gereza la Kilimani zitahamishiwa katika chuo cha Hanyegwa mchana, ambako ujenzi wake utazingatia mahitaji na huduma muhimu za kibinadamu.
Lakini shughuli zinazohusiana na jela yenyewe au kwa lugha nyingine chuo, kwa maana ya rumandizi pamoja na wanafunzi kwa maana ya wafungwa, shughuli hizo zitakwenda kufanyika Hanyegwa mchana. Kule ndio ambapo tunakwenda kujenga, na kama nilivyokuambia, miongoni mwa miradi ambayo tunakuja nayo na tuko katika hatua za mwisho.
Aidha, Waziri Masoud amesema miradi mikubwa ya maendeleo inatarajiwa kuwekewa mawe ya msingi na mingine kuzinduliwa, na kuwapongeza wakuu wa mikoa, wilaya na watendaji wa ofisi yake kwa kufanikisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Hivi karibuni pia tutakuwa na miradi mingi ambayo tunakwenda kuzindua hata kabla ya sherehe za miaka 61, lakini iko ambayo tumeshaandaa na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu wewe ndio mwenye kamati, tutakuletea uione, ambayo hiyo ni kwa ajili ya kuwekewa mawe ya msingi katika miaka 61.
Naye mwenyekiti wa kamati ya kusimamia ofisi za viongozi wakuu wa kitaifa ya Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Machano Othman Said amepongeza uamuzi wa kutaka kujengwa ofisi za masheha na pia ameelezea kuridhishwa na utendaji wa idara maalum za SMZ katika masuala mbalimbali ya kiulinzi na kimaendeleo.
Lakini pia tunashukuru kwa utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Ni kweli katika kitabu cha Sherehe za Mapinduzi, wizara ambayo mliongoza ni nyinyi, nafikiri mkifuatiwa kwa mbali na Wizara ya Elimu, lakini kwa kweli mmefanya kazi vizuri, na tunaomba kwamba isiwe kwamba kasi ya miaka 60 tu, iwe kasi isiyozimika, na miaka 61 mwe na miradi mingi.
Kikao hicho kimewashirikisha wakuu wa mikoa, wilaya, watendaji wakuu wa serikali za mitaa na wakuu wa utawala wa idara maalum za SMZ.